Mama, kwanza samahani kwa haya nitakayokuambia mamangu. Kikubwa mamangu, kilichonileta hapa ni yale yale ya siku zote. Yaani sijui nianzie wapi, sijaelewa. Ila ngoja tu nianze mamangu. Kiukweli mama, mimi nimekuja kwa sababu nimekaa nimefikiria sana. Nikaona si vyema niumie, niendelee kuumia na kati mama mzaa chema wangu yupo. Ndio maana nimekuja kwako mamangu, nilikuwa naomba mamangu, kwanza nisamee yote yalopita, tugange mapya. Si sote binadamu, hakuna binadamu asiyokosea. Mimi kweli ni mkosefu, vitu vingi mmenivumilia, lakini mamangu nachokuomba, naomba uniombee kwa Juma. Kwa sababu mimi maisha mamangu bila mwanamume wangu yule Juma ambaye nilomzoea, mimi siwezi mama. Naomba tu unisaidie, ukaniombee msamaha kwa Juma ili mambo yaende sawa. Mtoto bila baba na mama si kitu mamangu. Kweli mwenyewe najua unajua maisha jinsi yalivyo. Yaani mimi kwa vile ninavyompenda Juma, siwezi hata nikamwacha mamangu. Nakuomba
Mama Latifa, umekuja hapa na Khadija. Khadija anasema anakuja akuombe wewe umsaidie, umpe msaada kuongea na mwanao. Unajua naona kwangu kama ni kitu kipya, lakini sio mbaya kwa sababu yeye mwenyewe kaamua akasema tuje. Sio mbaya mama, labda kidogo na wewe tukiongea. Kwanza habari ya leo.
Safi.
Uko poa?
Kama jana tu.
Kumbe mkikaga na mkweo mnapendezana hivi bwana. Macho gani hayo unamwangalia mtoto?
Si ndo naangalia tulivyopendezana tena. Kama ua.
Kweli bwana, mmependezana kama Khadija aliniambia bwana, nataka nikaongee na mama, hata wewe ukishuhudia kabisa kwamba mimi sijiwezi kwa Juma. Kitu cha ajabu kidogo kuongea moja kwa moja, lakini sio mbaya kwa sababu yeye mwenyewe kaamua, basi wewe unaweza kumjibu vizuri.
Mimi tu bwana nachotaka nimsaizishe huyo bibi Khadija. Labda tu Khadija nikwambie kitu, labda ninaweza nikakuuliza swali. Kabla ya kumpata Juma, si ulikuwa unaishi kabla ya Juma? Sasa iweje sasa hivi bila Juma ukasema labda eti huwezi kuishi kwa sababu huwezi kuwa na Juma? Kwa sababu bila Juma maisha yapo, maisha yanaendelea, kwa sababu kabla hujampata Juma ulikuwa unaishi. Kwa vitu fulani usiviweke eti vikawa sehemu ya maisha yako, kwa sababu Juma sio pumzi yako. Tuseme eti unashinda kupumua kwa sababu ya Juma, utakufa kwa sababu ya Juma, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kila kitu kina riziki yake. Huu ndio umeshafika mwisho wa riziki yako hapo. Hebu tufanye kwanza maisha yaendelee mbele, kwa sababu umemfanyia vitu vibaya sana mtoto wangu. Na nimekuvumilia mengi sana kwa mtoto wangu. Mwanangu mmeshanipatia. Mwanangu sasa hivi anaendelea vizuri kwa kweli. Hebu kwanza naomba kwanza mumpumzishe mwanangu. Awe kwanza na yeye na raha na mke wake. Ruksa nayo ukipata mume olewa.
mama, hujui tu maumivu unayopitia juu ya mapenzi. Hata kama unasema wapo wapo, mimi sikuambiwa wapo, nimeambiwa yupo. Sijui umenielewa hapo mamangu. Kwa hiyo kwanza mamangu ukisema oh sijui wanaume wengine sijui nani, sawa unaweza ukasema hivi, lakini hujui mimi jinsi gani Juma nilivyokuwa naishi naye toka mwanzo. Na yeye ndo mwanamume wangu mimi wa kwanza, hata kama kuna vitu ambavyo nilivipitia changamoto nikiwa bado msichana. Lakini mwanamume wangu wa kwanza kumjua hapa ni mwanaume ni Juma. Kwa hiyo ndo maana nakaa na mawazo mengi sana. Ni unene hata huruma mtoto wa watu. Mama mwenyewe unaelewa. Unaelewa changamoto ya mapenzi jinsi ilivyo. Mapenzi yanauma mamangu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba uongee na Juma, nakuomba mamangu. Nipo chini ya miguu yako mamangu. Napiga magoti. Naomba unisamee mamangu. Naomba uniombee kwa Juma. Mama, mapenzi mama yanauma. Mama, si ushawahi kupenda wewe? Hujawahi kupenda mamangu? Ukaona uchungu wa mapenzi jinsi gani mtu umempenda afu akukatae tu ghafla hivi. Mama, naomba unisamee. Naomba ongee na Juma. Kiukweli.
Stop kwanza, stop.
Hapana mama.
Stop, stop. Sasa unataka kunipanda kichwani sasa. Kwanza una nidhamu. Huna nidhamu mama mkoo kabisa, ukaniambia mama hujui kupenda kabisa, una haya. Yaani kabisa umetoka kabisa eti mama kwani hujui kupenda? Hivi una adabu kweli wewe? Mkiambiwa msungo utakataa? Hivi kabisa ukatoke huko kwani mama hujai kupenda nampenda mwanao, ina maana hakuna wanaume chini ya jua isipokuwa na Juma tu. Sijaanza kumjua mwanaume yote duniani isipokuwa Juma. Wewe babako alikuwa mwanamke. Mwana babako mwanaume. Ina maana chini ya jua mwanaume ni Juma peke yake. Mbona unapenda kutrendisha? Wewe fanya maisha yako, mimi kwa mwanangu ndio nimeishia hapo. Mwache mwanangu ajifaidie, ndio ndoa yake bado mbichi. Yaani huo ndio ukweli. Fanya tu maisha yako Khadija.
Nimekuvumilia, nimechoka. Mmeshaniharibia familia yangu. Familia yangu imeharibika kwa sababu yenu nyinyi. Sababu ni wewe na mama yako ndio chanzo. Familia yangu imesambaratika, haieleweki. Familia yangu imekuwa kama tamthilia.
Khadija, kwanza kaa kwanza kwa mama hapo. Mtaongea, mtaelewana tu, unajua. Kuna kushindana, labda unakosea kauli. Kwanza kuna kauli hapo umekosea kidogo.
Binadamu kuteleza sawa, kwa sababu huwa tunakosea kweli. Kama mama nimekukosea kwa kauli ambayo niloiongea, naomba pia hilo unisamee. Unajua tena nimeshachanganyikiwa mwanao. Nimechanganyikiwa vikubwa sana. Na ndio maana naongea vitu ambavyo havipo kabisa. Kwa hilo tu mamangu naomba unisamee.
Mama Juma, Mama Latifa, mwanao huyu bwana yupo chini ya miguu yako, anasemaga wenyewe.
Nikiwa chini ya miguu yangu hapo itakosea, na maana nitamkanyaga. Mimi ninachomwambia tu kiukweli, yani kuhusu swala la Juma kiukweli asahau. Afanye tu maisha yake. Alafu mimi kuhusu swala la kuniomba msamaha mimi sio Mungu. Baba sijui umenielewa. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Umeshalitafuta, hebu kwanza kapumzike nalo kwanza, ukae sehemu uheme. Ifikie kipindi useme enough, inachoka. Alafu wanawake wengi mkubali kuachwa. Mkubali matokeo, msifosi kingi. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukamfosi Juma karudiana na wewe. Labda unaweza ukamfanya mizao kadhaa alafu hakupendi, unategemea unafanya nini? Hamna upendo tena. Penzi likishatoka kwenye moyo wako ushatoka. Ina maana sasa hivi kashana nafasi ya mtu mwingine, sio wewe tena mama Mania Khadija. Labda nikwambie tu ukweli. Kakae chini, tuliza nani, inabidi uvute pumzi, upunguze hasira, maisha yanaendelea.
Mama, hawa wana mtoto hawa ambao wanatamani labda wangekuwa wanalea pamoja wakiwa kama familia, labda ndio maana anakuja.
Angekuwa anajua kama ana mtoto, angekuwa anajua kama ana familia, angeacha uchakalamu wake toka huko. Ili hapa ndio limekuja kumkosa, ndio lifanya kunipotezea mwanangu kukaa naye ndani kila nyinyi wenyewe pia shahidi. Mnamuuliza kila siku Khadija Juma yuko wapi? Juma yupo, Juma haonekani, haonekani, kumbe Juma anamjua yuko wapi. Mwisho wa siku mwanangu pia naye kachoka, binadamu yule. Kashamharibia sana mwanangu future. Mimi kwanza mwacheni kwanza apumzike. Alafu kwanza tabia yako kwanza ulioifanya kuniletea waandishi wa habari. Hakuna kitu ninachochukia kama kuniletea waandishi wa habari nyumbani kwangu. Sijui umenielewa? Kama unataka kuniomba msamaha bora ungekuja peke yako ningekuelewa. Sio unaletea mwandishi wa habari ili iweje sasa? Kwa mambo yangu mimi unataka kutrendisha kwenye mitandao. Wewe unajua unaona busara hapo ulichofanya? Heshima msamaha uliokuja kuomba? Au uliokuja naye jaji huyo? Au hakimu huyo?
Sema anataka watu wote wajue kwamba kweli anampenda Juma, dunia zima ijue, anaitangazia dunia zima kwamba anampenda Juma.
Upendo uko moyoni ya watu watajuaje kwenye mitandao? Nyie mtajuaje? Moyo ndo una kila kitu. Huyo mtu wa kwenye mtandao atajuaje?
Watu si wanaonekana mpaka status mama.
Vitu vingine wasipende kutrendisha, sio kila jambo lako kila mtu alijue. Mengine unaweka behind the scene. Wewe kila jambo lako unaliweka kwenye mtandao. Kila jambo lako unaliweka kwenye mtandao. Watu wengine wanakosea. Mbona wengine mkienda kufanya muonyeshe kwenye mitandao?
Wana wapo ambao wanaweka mama.
Amna, mimi kwa kweli tabia hiyo sijaipenda kabisa. Huko ni kukosa nidhamu.
Khadija unasemaje?
Mimi ninavyojua kwa mapenzi ya kisasa ndo yalivyo, kumbe ni kosa. Kwa sababu nikiingiaga mwenyewe, nikikaa na simu, nikiingia kwenye mitandao naonaga hayo mambo. Nikajua ni tunaishi kidigitali zaidi, na mimi labda nifanye kama wenzangu walivyofanya, nije kwa mamkwe na mwandishi kidogo hivyo, ili watu wahakiki kama kweli mama nani Khadija anampenda Juma na anaenda kwa mkwewe kweli. Yaani nataka watu waone nimekuja kumuomba mkwe wangu anisaidie, sasa kumbe nimeharibu. Basi na hilo pia unisamee. Mimi ni mzao nimeangalia kwenye mitandao.
Haya kwanza naomba nikukatishe. Haya sasa unataka watu waone, hao watu wanakusaidia nini? Wao ndio Juma, wana moyo yake, wana moyo wa Juma au wana moyo wangu mimi au majaji wako uliowaleta? Maanake mimi ningekuona kama una akili, msichana mwenye busara ambao umetoka katika mifupa ya mwanamke, ungeniletea labda mtu mzima ukaja umekuja na wazee. Eti unakuja mwenyewe na mwandishi wa habari. Kwa hiyo mwandishi wa habari nani?
Mama mimi mzee sema tu najipenda ndio maana naona kama kijana.
Bwana mimi sitaki ujinga huo bwana. Mfanye tu muende na umwenzio.
Khadija, labda wewe hapo ulisema unakuja kuongea na mama akuombee kwa Juma akurudie. Wewe labda kumuomba msamaha yeye unakosea.
Sio ni kosa kwa sababu yeye ndo mzaa chema wangu